Waxaa galabta si weyn magaalada Mandheera loogu soo dhoweeyey afhayeenka aqalka hoose ee wakiilada kowntiga Mandheera, ahna musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda kowntiga, Mudane Maxamed Aadan Khaliif, kadib markii uu isbuucyadii lasoo dhaafay howlaha ololaha siyaasadda ugu maqnaa qaybaha kale ee kowntiga Mandheera. Maxamed Aadan Khaliif oo u tartamaya xilka gaafanimada kowntiga ee doorashada guud ee dalka ka dhici doonta sanada 2022-ka ayaa wuxuu khudbad mahadcelin ah ka jeediyey fagaaraha Baspak, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha magaalada Mandheera.
Tunashukuru, asante, asante sana kwa kunikaribisha kwa tauni yangu ya Mandera, sio? Mandera si ni tauni yangu? Haya, asanteni sana, nimeshukuru kwa yale yote mlifanya, kumejitokeza, vijana, wakina mama, wazee, viongozi, nyinyi wote asanteni sana, tunawashukuru. Tutaanza inshallah kujenga serikali ya 2022. Safari tumeanza na tutaanza na vijana, si ndio? Tutajenga Mandera ya serikali ya Mandera ya kila mtu. Hatutaki kuacha mtu yoyote nje. Hatutaki kuwa na serikali ambayo iko na maneno mingi. Kama watu wa Mandera tutakaa kwa meza moja na tutahakikisha kila mtu, kila family, kila jamii wa Mandera itakuwa kwa hiyo serikali, na tutafanya na election ya amani inshallah. Amani ndio mzuri. Ya pili, kuna handshake imefanya na the Right Honorable Prime Minister na Uhuru Kenyatta, si ndio? Walianza kuunganisha Kenya kuanzia 2018, sio? Ndio tuko na amani sahihi. Sisi pia tutaunganisha watu ya Mandera, ndio tuage mfano ya rais wetu Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Sasa
Mudanaha waxaa safarkiisa oo uu dib ugu soo laabtay magaalada Mandheera ku weheylinayay siyaasiyiinta haatan xilalka kala duwan ka haya kowntiga iyo kuwa haatan u hanqaltaagaya kuraasta kala duwan ee siyaasadda sanada 2022-ka. Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.